Well, kama tunavyofahamu weekend, nikizungumzia Jumamosi na Jumapili kwa sana, watu wengi sana huwa wanaitumia katika kupumzika na kufurahi na familia zao. Kuna wengine watatoka kama wanaichukua familia na kwenda beach, hotelini ama kutembelea ndugu jamaa na marafiki kwa lengo tu la kufurahi, kujuliana hali kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kama unavyojua kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mtu unakuwa kwenye pilika pilika, usikute hata yani hauwezi ukapata hata muda ule wa kuwaona watoto wako. Muda unaoondoka watoto wanakuwa wamelala, muda unarudi, muda unaoondoka watoto wanakuwa wamelala na muda unaorudi pia watoto wanakuwa wamelala. Kwa hiyo kuna wazazi wengi sana ambao wanapenda kutumia hizi siku za weekend kwa ajili ya kufurahi na watoto wao, lakini kuna wengine hata siku za weekend hizi hawazijali kabisa. Tena unaona kikaa nyumbani ni kero tu, kwa sababu hawataki zile kero za watoto, utakuta wanatafuta vijisafari. Lakini wale wazazi ambao wanajua kwamba watoto nao wanatamani uwepo wa wazazi na wanapenda kufurahi pamoja nao, huwa wanatumia siku za weekend, hasa Jumapili, kukaa na kufurahi na familia zao, hata kuitoa out watoto pia huwa wanapenda, na utasababisha watoto wakupende zaidi hata wewe mzazi. Sasa jana bana ilikuwa ni family party, ama ni kama party fulani vya ukoo. Ukoo wote ulikusanyika pale Mbezi Beach nyumbani kwa Diamond Platnumz. Yani ni kwamba kulikuwa na kama party fulani ya familia, watu wengi sana walikuwepo pale. Nazungumzia familia ya Diamond kwa ujumla, na nikizungumzia na ukoo, kwa sababu unaposema familia ni kwamba ni baba, mama na watoto. Ina maana angekuwepo pale Zari, Diamond pamoja na watoto wake wawili tu ambao ni Tiffah na Nillan. Lakini Diamond aliwaalika hadi ndugu zake wengine, yani Mama Dangote alikuwepo pale, Uncle Shamte, nikamwona Diromi Jones, nikaona wakina Tahia pamoja na Bibi Taraji, watoto wa Esma wale, nikawaona hata marafiki wengine, ndugu jamaa na marafiki wa karibu wa familia ile pia wapo pale kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya furaha, na hata Diamond alipata kupageuza, akasema mimi nyumbani kwangu ni pakubwa, kwa nini nipate shida ya kuwatoa watoto out? Kwa nini wasikae hapa hapa nisiwatafutie vitu ambavyo wakiviona na wakacheza watafurahi zaidi kuliko hizo sehemu ambazo nitaenda, huenda hata vitu ninavyovitaka visiwepo, nikawakosesha amani. Kwa hiyo akaamua kutengeneza pale michezo yote ya watoto ikawepo pale nyumbani kwake. Watoto unaona kabisa kuna video fulani ambayo inasambaa, wanaonekana watoto hata Diamond pia alipost kwenye Insta story yake ikionyesha watoto wanafurahi kabisa, anasema hello Sunday. Wanaenda pale kuswim, wakafanya nini, wanacheza kwenye yale madude. Alikuwepo Tiffah, alikuwepo Nillan, alikuwa Nanalia na yule Taraji, I mean, yes, alikuwepo na baby Taraji wa kuache. Kwa unaona kabisa watoto walikuwa wanafurahi, wanafurahi, wanafurahi. Wakiangalia pembeni huko yuko baba, wakiangalia pembeni wanasikia sauti ya mama. Kwa furaha ilikamilika kabisa. Sasa watu wengi sana walizungumzia hiyo issue na wengi sana waliipenda, na hii Diamond alitaka kufanya hivi ili tu kuwakutanisha ndugu zake pamoja na watoto wake, huenda kwa sababu ni watu wengi sana walikuwepo pale. Kwa upande mwingine, kitu ambacho kimeshangaza watu ni kwamba naye Hamisa Mobetto ambaye amezaa na Diamond, kwa upande mwingine naye siku ya jana aliitumia na yeye katika kumfurahisha mtoto wake, ila yeye aliitumia maeni mitaa ile ile Mbezi Beach. Sema tu alienda pale hoteli ile ya kifahari kabisa ya Lamada akiwa pale na mtoto wake huyo ambaye ni Dylan, ambaye kidogo ye damu yake imeenda pembeni kabisa. Yani ni kwamba ni sawa ni mtoto wa Diamond, lakini kama unavyoona kabisa hakuna ushirikiano mzuri kati yake Hamisa pamoja na Mama Dangote. Watu wanajiuliza kama Diamond uliitumia siku hiyo kwa ajili ya kufurahi na watoto wako, kama ni family party, family day, watoto wakafurahi, hata wengine pia ndugu jamaa na marafiki ambao huenda sio ndugu kivile uliwaalika, umeachaje kumwalika mtoto wako wa damu kabisa kipenzi Dylan? Hata kama ukutaka mama yake awepo pale, basi wewe ungeenda tu kumchukua yule mtoto akaja pale akafurahi na dada yake, akafurahi na kaka yake, akafurahi na ndugu zake wengine, na wewe baba yako kwa namna moja ama nyingine. Ukaacha mpaka Hamisa akaona mwanangu mimi asiwe mpweke leo, mimi nina muda, basi niende na yeye akafurahi huko, japo hana watoto wa kufurahi naye, hana wenzake wa kufurahi naye, basi mimi mama yake. Kwa hiyo kaonekana pale Hamisa yuko Lamada pale swimming, anafurahi naye na mtoto wake, amempeleka mtoto wake. Kuna muda nikamwona mtoto wake kama anahesabu 1 2 3 then anamrukia mama yake. Kwa hiyo ni katika tu kuonyesha kwamba mtoto na yeye afarijike siku moja moja, kama nilivyosema kwamba weekend mara nyingi sana wazazi huwa wanapenda kukaa na watoto wao, kuwafurahisha na vitu vingine kama ambavyo vitafanya watoto wawe happy. Na watoto wengi siku hizi wanapenda sana kuswim.
Yes, yani kuswim, kuwapeleka tu kwenye swimming wao wanafurahi zaidi, hata kama hawajui kuogelea, yale maji maji tu wakiwashika vile wanakuwa ni raha burudani. Kwa hiyo Hamisa Mobetto naye aliitumia hiyo nafasi kihivyo. Watu wakasikitika sana. Lakini wengine walivyomuona na hesabu vile ule mtoto, watu wakawa wanasema ina maana Hamisa Mobetto anamfundisha mtoto Kiingereza aweze kukijua vizuri ili ikitokea siku Diamond akamuita Dylan aende kaonane na wenzake, basi wasishindwane, yani wasishindwe kuongea. Kwa sababu kama unavyojua Tiffah haelewi Kiswahili. Ukimuongelesha Kiswahili anakuangalia tu kwa macho, yani haelewi. Lakini pia hata Nillan. Kwa hiyo hata Dylan ni anajua anaweza kuongea japo ni kwa udogo udogo, yani ni kwamba hawezi kuchanganya maneno, ni kama Nillan tu. Lakini pia sasa kuna ile aina fulani, kwa sababu Nillan ni mdogo sawa, lakini wakiongea wenyewe na Tiffah wanaelewana, na ni Kiingereza ambacho wanakiongea na kinaeleweka. Na hata Dylan ninafahamu kwamba na tunaamini kwamba anaweza kuongea. Sema sasa kuongea na wenzake hawa atatumia lugha gani? Kwa hiyo watu kumuona vile ana hesabu pale, watu wakasema ina maana Hamisa Mobetto ndo anamfundisha mtoto Kiswahili, I mean anamfundisha mtoto Kiingereza vizuri, ili siku, kwa sababu watu wanaamini kwamba huenda ipo siku Diamond atawakutanisha kweli watoto wake, huenda atamuita hata yule Nasibu mtoto wa Tanasha, hata Dylan pamoja na watoto wengine wakutane, hata kama watu kutana mama zao, kwa sababu inaweza ikawa ni bibifu lingine hilo, ila yeye tu akawa na watoto wake wote wanne, itapendeza zaidi. Sasa issue ambayo nikaona ni bora na wewe nikusogezee uweze kujua ili tushangae wote kwamba inakuwaje, yani wewe umeandaa party, umewatengenezea watoto sehemu zote za kucheza michezo ya kila aina hapo nyumbani, umeshindwaje kumchukua mwanao Dylan ikiwa ni damu yako kabisa? Hata kama ugomvi wa Hamisa upo kwa mama Dango, I mean upo kwa mama yako wewe, kwani wewe una shida gani? Ugomvi si wao, wewe ni kitu gani? Au ndo vile unamsikiliza sana mama, mama chochote atakachokiongea na wewe ni vile vile, ndio maana umeshindwa kufanya hiko kitu. Kwa hiyo ni watu wamesikitika na kila mmoja anaongea yake, lakini kwa upande mwingine wanasema Hamisa kila alichokifanya anamuiga Zari, kwa sababu Zari kuna kipindi pia alifanya kile kitu pale alivyoposti picha fulani hivi alikuwa swimming yuko yeye na Tiffah, na ndio hizo watu wamezikompea, wanasema kwamba oh, Hamisa anamuiga Zari, hiki kitu tayari alishakifanya. Lakini main point ni hiyo kwamba Hamisa amejaribu kumchukua mwanaye aende akafurahi na yeye ikiwa ni siku ya weekend. Kwa upande mwingine huku State House mambo yalinoga, yani kulipendeza jana, na kuna video nyingine inamuonyesha Mama Dangote akiwa anashindana kucheza na Zari. Kwa unaona kabisa ni upendo wa hali ya juu, anashindana kucheza ule wimbo pale na Zari wanacheza kwa furaha kabisa, lakini Romy Jons na yeye akaja pale akacheza. Kwa unaona ni furaha ndizo zilizokuwa zimetawala kwa siku ya jana, na sio siku ya jana tu bali siku zote ambazo ataendelea kuwepo Zari kwenye ile familia. Mi naamini kwamba siku za Zari kuishi hapa, kukaa hapa TZ na kurudi zake South Africa zitakapofika, basi naamini kwamba ile familia itaachwa na upweke usio na kifani, na inaelekea watatamani hata kuondoka wote. Kama wakulia watatamani hata kutoa machozi, kwa sababu ni watu ambao wamezoeana kwa muda mfupi, na tangu waje ni furaha, ni furaha, ni furaha. Unaona tabasamu tu katika familia ile. Kwa hiyo mwenyewe unaweza kuona mambo jinsi yalivyo. Lakini pia kuna picha fulani ambayo aliposti Diamond siku ile ambayo walienda Taifa. Walienda Taifa, alafu yeye Zari, Tiffah pamoja na Nillan, Tahia na Baby Taraji walivaa jezi za Simba, alafu Anko Shamte pamoja na mke wake Mama Dangote wakavaa jezi za Yanga. Aliandika pale caption fulani vya Kiingereza, Mama Dangote akacomment akaandika ukoo, yani ukoo ile ya herufi kubwa. Kwa hiyo ni yale yale kwamba watu wanasema kwamba oh, kweli ukoo haulazimishwi, na hapa sasa ndio ukoo umeshatimia kwa namna moja ama nyingine. Hapo hata kama watakuja kuongezwa wengine, lakini yeye anachokiona hapo ni kwamba ni ukoo kabisa umekamilika, na ndio maana akaandika ukoo ile kwa herufi kubwa. Kwa hiyo unaona kabisa mapenzi yaliyopo hapo na furaha iliyoko hapo. Kwa hiyo light kama hata kama Diamond angesema na Dylan naye aje na Nasib naye aje, sidhani kama wazazi wao pia wangeweza kuja, kwa sababu unaona kabisa kwamba Mama Dangote furaha yake imekamilika kwa Zari tu, hataki hata nyongeza ya mtu mwingine. Sasa utakapowaleta tu wengine tena, sitakuwa utaipoteza furaha yake. Naye Diamond huwa anamsikiliza mama yake sometimes, ndio maana unaona hata haya yametokea. Kweli kabisa kitu kilichofanyika ukikifikiria kwa mara mbili mbili utasema kwamba hapana, kuna kitu. Inakuwaje uandae party familia kama hivi alafu watoto watengeneze kila michezo, watoto wako wengine waache? Ni namna gani vipi? Anyway, mimi sijui kwako utafikiriaje kuhusiana na hii, basi uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi utaendelea kutufuatilia na usisahau kulike na kushare pia. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema.